Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, nilikufahamisha kuhusiana na kile ambacho huyu anahitajwa kama katibu wa baraza la vijana pale mkoa wa Iringa BAVICHA, huyu anaitwa Hilda Newton, alichokitweet kwenye Twitter yake kuhusiana na mkuu wa mkoa wa Iringa anaitwa Ally Hapi. Na kama umesahau, naomba nikufahamishe kwamba Hilda Newton huyu alitweet kwamba watu wa Iringa nimewanyoshea mikono. Watu Iringa nimewanyoshea mikono. Naambiwa mwezi uliopita Ally Hapi alikuwa amelala nyumbani kwake, ilipofika alfajiri alijikuta amelala makaburini akiwa amevaa boxer pekee, ikabidi akimbilie Dar, alafu tangu siku hiyo mpaka leo hajarudi Iringa na akaomba abadilishiwe kituo cha kazi. Na narudia, Hilda Newton huyu ni katibu wa BAVICHA pale mkoa wa Iringa, ana tweet kwamba watu Iringa nimewanyoshea mikono. Naambiwa mwezi uliopita Ally Hapi alikuwa amelala nyumbani kwake, ilipofika alfajiri alijikuta amelala makaburini akiwa amevaa boxer pekee, ikabidi akimbilie Dar, alafu tangu siku hiyo mpaka leo hajarudi Iringa na akaomba abadilishiwe kituo cha kazi. Sasa baada ya tweet hii aliyoitoa, Ally Hapi alikuja akamjibu. Ally Hapi alikuja akamjibu na kusema kwamba huyu Ally Hapi ni mkuu wa mkoa wa Iringa. Kabla awali alikuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, akahamishwa Iringa, akapandishwa cheo na katika mabadiliko madogo ya ukuu wa mikoa, wilaya na baadhi ya viongozi wa idara wakiwemo makatibu waliobadilishwa mapema kabisa mwezi wa 7 wa 8 kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri. Sasa Ally Hapi alienda kumjibu huyu bibie kwamba aliyetunga na kusambaza uzushi huu ajisalimishe yeye mwenyewe kwa RPC Bwire Iringa kabla ya tarehe 21 mwezi wa 12 2018 saa 2 asubuhi. Nasikia ni katibu wa BAVICHA. Naona aliyetunga na kusambaza uzushi huu ajisalimishe yeye mwenyewe kwa RPC Bwire Iringa kabla ya tarehe 21 2018 mwezi huu wa 12 saa 2 asubuhi. Nasikia ni katibu wa BAVICHA. Sasa kinachotokea hapa ni kwamba huyu binti bado amegoma kujisalimisha, niseme hivyo. Huyu katibu wa BAVICHA amegoma kujisalimisha. Sasa Ally Hapi naona ameamua kulikomalia hili swala na ametweet Twitter nyingine. Hii ya mwanzoni yote nilikufahamisha, lakini lengo langu nitaka niende na hiyo series ili uelewe vizuri kitu gani ambacho nataka nikwambie. Ally Hapi ameona huyu binti katibu wa BAVICHA tuseme kama amegoma hivi kuitikia wito wake na nini na nini na nini. Kwa hivyo akaamua kuongeza tweet nyingine mapema hiyo jana jioni, akatweet kwamba mlio karibu na huyu binti mfupi wa BAVICHA mkumbusheni kesho tarehe 21 saa 2 asubuhi ndio mwisho wa kujisalimisha kwa hiari kwa RPC Bwire Central Police Iringa. Ally Hapi ana tweet, mlio karibu na huyu binti mfupi wa BAVICHA mkumbusheni kesho tarehe 21 saa 2 asubuhi, akiwa anamaanisha sasa leo, kwa sababu yeye alitweet jana, akiwa anamaanisha leo, leo ni tarehe 21 saa 2 asubuhi ndio mwisho wa kujisalimisha kwa hiari kwa RPC Bwire Central Police Iringa. Sawa bwana. Sasa ni wazi kwamba ameamua kukomalia ili swala na kuona kwamba huyu binti makatibu wa BAVICHA tukimpa heshima yake ni kwamba sijui alimzalilisha, sijui alichukulia vipi, lakini pointi ya msingi ni kwamba RC huyu mkuu wa mkoa wa Iringa ameamua kukomalia na inaonekana kwamba yuko serious, na ndio maana anasisitiza kwenye tweet zaidi ya moja tweet ile, na ametweet tena wakati ambapo deadline inakaribia kuishia sasa. Alafu chini ya hiyo tweet ya Ally Hapi, huyu Peter Msigwa mchungaji huyu na ni mbunge wa pale Iringa mjini, akasema hayo ni maamuzi mabaya ya madaraka, uongozi wa kutisha tisha watu umepitwa na wakati. Kama umekosewa fuata taratibu za kisheria, huna madaraka ya kukamata kamata watu hovyo. Peter Msigwa akaamua kulipuka sasa kupambana na Ally Hapi kwamba haya ni matumizi mabaya ya madaraka, uongozi wa kutisha tisha watu umepitwa na wakati. Kama umekosewa fuata taratibu za kisheria, huna mamlaka ya kukamata kamata watu hovyo. Ushanielewa vizuri bwana. Of course, taarifa ya kwamba Mkuu huyu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi amekutwa uchi makaburini na nini akiwa amevalia boxer. Ilisambaa sana kwenye mitandao na watu wengi walikuwa wanaichangia sana. Ilikuwa ni Disemba 18 hivi. Watu wengi wakawa wanaichangia sana, ikapanda ikashuka, kila mmoja akasema chake, mpaka ambapo Ally Hapi alipokuja kukanusha na akaamua kukomalia kwamba huyu katibu wa BAVICHA Hilda Newton basi ajisalimishe polisi, na bado hajajisalimisha. Deadline ndio hiyo ishakata. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.